Baraka zetu unazo, lakini pia tunakushukuru sana kwa ile ambalo umelifanya.
Hapa niko na mkurugenzi wa mashindano, naona anaandaa mambo hapo, mambo ya keki keki. Mzee Sadi Kawemba, legend patro kwa sisi vijana. Unajua mimi zamani nilikuwa nakuona tu nakuona huku wapi. Wakati unabeba nitoe kwa box. Wakati unakuja Yanga, Mzee Sadi, uliwahi kufikiria anaweza akatokea mwanadamu akasema nataka kutengenezea klabu uwanja?
Hapana, haikuwa.
Unafikiri ni kirahisi namna gani au ni ugumu namna gani mtu anaposema natoa hela hii kutoka mfukoni mwangu naitengenezea timu yangu?
Ni ngumu sana kwa sababu vitu tumekuwa
Na
tunasema mara nyingi inachukua muda, lakini swala hili kwa klabu yetu ilikuwa ni swala kubwa sana kuwa na uwanja wetu wenyewe, na ndio maana tunawashukuru kamati ya utendaji chini ya mwenyekiti wake Engineer Hersi Said kwamba sasa tuanze kujiona, kwa sababu kaa kimya watu hawajui ukubwa wako. Sasa miaka 89 birthday, maana yake tunasema tunaweza kupambana, tumekuwa wakubwa wakongwe, then tunahitaji kuwa na vitu vyetu wenyewe, tuache kwenda kwa watu wengine. Kwa hiyo ukiona umri wake na miaka ya klabu ni haifanani kabisa, lakini amefikiria hilo, na hii yote ni kuenzi maono ya waanzilishi wa taasisi hii ambao wao walianza kuweka jengo lile.
Bwana, naomba sana. Leo tuna jambo letu. Birthday yetu leo. Miaka 80 ngapi hiyo? Miaka 80 ngapi? Tuna Engineer Hersi.
Fikiria jengo lile mwaka 71, lakini leo lina accommodate office za miaka 2023.
Rais Hersi. Engineer Hersi. Engineer Hersi. Engineer Hersi. Mungu akubariki sana.
Unaona maono makubwa sana.
Mungu akubariki sana engineer.
Kwa hiyo hata uwanja kwa wenyewe utakuwa ni kubwa kwa maisha hapa.
Pia jambo Ebwana. Ebwana.
Bwana mwananchi, tuko Sokoine na moja ya zawadi kubwa ambayo imetolewa
Ebwana.
Chukua mic hiyo.
kwa klabu ya Yanga ni zawadi ya uwanja ambao bwana Ghalib Said Mohamed yeye amesema atatutengenezea uwanja.
Nani kwa Vipa, chukua mic hiyo.
Iliyoko mbele yako hapa ni keki, mambo ya champagne, mapochopocho kwa ajili ya kusherehekea miaka 89 ya historia ya klabu hii, klabu yenye mafanikio makubwa zaidi Tanzania bara, mafanikio kweli, klabu ambayo ina ofisi zake.
Wananchi.
Kwa hiyo nikurejeshe bana, uweze kwenda kutufuatilia siku ya leo. Kama uko mkoani unaweza kufuatilia kupitia Azam TV, lakini kama uko hapa ndani ya mkoa wa Mbeya, basi ni wajibu wako kuhakikisha fika mahali hapa kwa ajili ya kuweza kushuhudia tukio hili la kihistoria katika mkoa huu.
Sijasikia bado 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 bado. Wana
Azam TV wanatakiwa waambiwe.
viongozi wa Young Africans wanashuka hapa chini tulipo na wanakuja kukata keki na sisi pamoja. Tupige shangwe kwa viongozi wetu. Tabulele! Sijasikia. Nataka mpaka watu waliokuwepo Dar es Salaam wajue leo Mbeya wananchi wana jambo lao, si ndio? Nataka tutume ujumbe mpaka Dar ufike. Nataka tutume ujumbe mpaka rais wa Young Africans asikie kwamba wana Yanga kuna jambo lao wanafanya, si ndio? Tunyoshe mkono tuimbe wimbo wetu wa kivumbi na jasho. Nyosha mkono, nyosha mkono hapo, nyosha mkono. Nyosha mkono huku. Nyosha hivi, nyosha hivi. Tuimbe pamoja kivumbi na jasho, tunaanza. Leo, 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 kivumbi na jasho leo.
Wananchi, wangapi mpo tayari kula keki ya Yanga? Nyosha mkono kama unataka keki ije hapo. Upande huu hatutaki keki. Wangapi mnataka keki ya Yanga? Leo historia kubwa inaandikwa hapa jijini Mbeya, si ndio? Kuna timu imewahi kufanya hivi? Wanaume hao hapa wanaingia. Yanga, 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 Yanga.
Unataka nawe kupata? Haya.
Wacha gari basi.
Tuhesabu 1 mpaka 3.
Zane kwa
1, 2, 3. Tupige makofi kwa Young Africans. Mbele yenu ni uongozi wa Young Africans, kiongozwa na Vice President Arafat Haji pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji wakikata keki hii kwa ajili yetu. Yanga ndio imetuleta hapa na hii keki tutaila wote. Wananchi, mpo tayari? Wakati keki inakatwa, ningeomba wajumbe wa kamati ya utendaji tuchukue champagne kwa ajili ya kufungua. Tuchukue champagne sote, kisha tufungue champagne zetu Wananchi wajue Yanga pia tuna viongozi vijana. Haya sisi ni mambo yetu, haya tusumbui hata kidogo, si ndio? Leo leo jo leo leo kivumbi na jasho leo iba leo kivumbi na jasho leo. Viongozi wanafungua champagne, piga makofi kwa viongozi wetu. Inapigwa kampeni ya maana hapa. Wananchi, sijasikia wananchi. Nichukue nafasi hii kumleta kwenu makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji aweze kuzungumza na kuwashukuru wananchi kwa kile ambacho mmekifanya mpaka wakati huu, huku wajumbe wa kamati ya utendaji wakiwaletea champagne wananchi. Tukae kwa ajili ya kumsikiliza makamu wa rais wa mpira Arafat Haji. Sema rais, wananchi.
Wananchi, Tabule Tabule, daima mbele. Leo tumekuja kula keki na kula alama tatu, au sio? Kwa maneno sio mengi, mimi nawashukuru kwa niaba ya rais wetu Engineer Hersi Said Ali pamoja na kamati ya utendaji yote ambayo leo imekuja hapa, na wengine mtawaona wanakuja huko kwa ajili ya kuwapatia keki, na nyinyi muwe sehemu ya kula keki hii ya miaka 89. Leo timu yetu ipo hapa, tuishangilie kwa nguvu zote dakika 90 na tuhakikishe tunabeba alama tatu hapa. Tabula we! Daima mbele. Safi wananchi.
Peleka pale, sio Keki inaenda kwa mashabiki.
Nini?
Tayari tumaliza.
Hizo keki zitafika kila sehemu, si ndio wananchi? Mpo tayari kula keki? Viongozi wetu, wajumbe wa kamati ya utendaji, CEO wetu Andre Mtine analeta keki hapo ulipo. Kula keki mwananchi, kula kisha endelea kuwavimbia. Tabulele, tabulele, tabulele. Nichukue nafasi hii kula keki jamani, kocha kocha anakula keki ya miaka ngapi? Kurudisha keki inakupa mwananchi. Miaka 89 ya Yanga inaadhimishwa kwa aina yake hapa jijini Mbeya. Miaka 89 ya wananchi inaadhimishwa kwa staili yake hapa jijini Mbeya.
Wachezaji amewapelekee kule.